Well, Afro East, nimeita Afro East mziki wangu kwa sababu yani the meaning of Afro East ni sound from East Africa. Natamani sisi East Africa, namaanisha Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Somalia, tuwe na sound yetu ambayo ndo Afro East, na tuita Afro East kwa sababu Tanzania tuna Bongo Flava, Kenya wana mziki wao unaitwa Genge, kitu kama hicho, na hata Uganda pia wana mziki wao, Rwanda the same. So hatuna ile sound ambayo ina combine sisi wote tukasema okay, this is our music, kwa sababu ukienda Ulaya, Marekani, ukisema nafanya Afrobeat wanakuuliza are you from Nigeria? Kwa sababu Nigeria washa present tangu enzi hizo akina Fela Kuti, so akina Wizkid, they are doing very good, na wasanii wengine akina Burna Boy, they are doing very good, so washaji introduce hivyo. So me I wish kila record ambayo ina Kiswahili ndani yake, kwa sababu Afro East, yani East African, lugha kubwa ambayo inazungumzwa sana ni Kiswahili. So natamani kila ngoma ambayo ina Kiswahili ndani yake basi tuite Afro East. So that's our sound. So that's my wish. Yeah, so nikasema kwamba okay, kwa sababu this is a sound from East Africa, acha tuniite albamu yangu Afro East. That's the meaning. Yeah.
Ulikuwa umesema kwamba utaiachia mwezi wa pili, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini ulichagua siku ya birthday yako ndo uweze kuilaunch album yako?
Yo man, it wasn't easy to put everything together, everyone together, so many giants is in the same book. Sio kitu rahisi kwa sababu kila mtu anakuwa na program zake, ratiba zake za kuachia ngoma. So kumekuwa na more collaborations za nje na za ndani, na unajua wasanii kila mtu anakuwa na ratiba zake. So ika take time, lakini tukubaliana toka kwenye March tarehe hizo, so nikaona kabisa kwamba my birthdays nipo karibu, nikasema kwa nini nisitoe siku hiyo tu, kwa sababu itakuwa ni kama zawadi najizawadia mwenyewe katika siku yangu ya kuzaliwa, and this is my first album ever. Yeah.
Yes, Never Give Up ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda viral sana na moja kati ya ngoma ambayo imependwa sana mtaani na inspire vijana wengi. Watu wengi walitegemea kuiona itakuwa namba moja kwenye albamu yako, lakini imeshangazwa kuona namba Never Give Up sio namba moja katika list ya ngoma zako.
Well, it doesn't, haimaanishi kwamba ngoma zingine ambazo zimeweka namba moja ni nzuri. No, hapana. Kwa sababu mimi siwezi kujaji nyimbo nzuri. Mimi ukiona nyimbo nimeweka kwenye album basi ujue ni kali. So mashabiki wanaweza kujaji hii ni kali, sio kali. Lakini before, plan yangu haikuwa kuweka nyimbo yote ambayo ishasikika mtaani kwenye album. Nataka niweke mawe mapya tu. Lakini nikaja kugundua kwamba Never Give Up ni inspiration story, ni ngoma ambayo inakufanya umfahamu Harmonize kiundani, yani umjue amezaliwa wapi, amekulia wapi, ametokea wapi, nini nini. So nikaona kabisa kwamba imetoka sawa East Africa, watu ambao wanazungumza Kiswahili wanaifahamu, lakini it's time right now the world to turn around and look at our music, my music, na kuitazama hii ngoma kwa jicho lingine. So nimefanya new version ambayo ni ya English. So yeah, itapatikana katika album pia. So nikaona okay, acha niifanye namba 3 au namba 4 kama sikosei. Lakini whatever the case, as long as the song is there na kila mtu ataiona na kuisikiza na kuipenda.
Q Chief ni mtu ambaye anakusupport sana, tunaona vitu vingi mnafanya mkiwa pamoja. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kidogo ni kuona kwamba Q Chief hayupo kwenye album yako.
Sasa album it does, yani sio kwa sababu ya marafiki zangu, no. Q Chief is my brother, he's my inspiration, lakini mimi na Q Chief tuna project, tumetoa ngoma tatu tumetoka pamoja. So tunapa tu mashabiki time kidogo, lakini watu ambao tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Mimi najifunza vitu vingi sana kupitia Q Chief. Kwa sababu Q Chief amekuwa katika industry miaka mingi, amewa inspire wasanii wengi nikiwemo mimi. So naamini day after day nazidi kujifunza kupitia yeye. So ikifika wakati wa kutoa ngoma zingine, we get the music, no more talk, no more time. So tumewapa tu watu kidogo wazizoee zile ngoma, kwa sababu ngoma za moto zinafanya vizuri, My Boy inafanya vizuri, Go Low inafanya vizuri, Nionyeshe. Mwenyezi Mungu amebariki sana, chemistry imekuwa ni nzuri, ngoma zote ambazo umezitoa ukiimba kwenye show watu wanaimba, sio kitu rahisi. So tunawapa tu mashabiki time kidogo. Yeah, we back again.
Katika listi ya watu ambao umewaalika, ambao umeposti, hatujaona watu ambao wako kwenye nyimbo zako, wale ambao wako kwenye album like wakina Khaligraph labda hatujaona. Je, watakuwepo hiyo Jumamosi?
After the launch, I'm doing something big. This will come. This is just exclusive and only for 500 people. Lakini mimi siimbii watu 500. Kuna watu ambao wanaimbia naamini wapo zaidi ya milioni 62 kwa Tanzania tu peke yake. Kuna wengine wapo Kenya, Uganda. So I'll do something special for them. So wakati huo sasa ndo watakuja. But for now, this is just exclusive and nataka tu watu waone ambacho nimekiandalia. Yeah.
Nikibaki hapo hapo kwenye watu ulioalika kuja kwenye hiyo event ama kuja kwenye kulaunch album yako, Watu wengi ni wakubwa sana, tukizungumzia watangazaji umealika wakubwa kutoka Kenya, Uganda mpaka Tanzania, wasanii kutoka hapa Tanzania, watu mbalimbali wakubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Umejipangaje ili kufanya kitu kikubwa siku hiyo, usiwaangushe watu walioalika pamoja na mashabiki zako?
I am a musician, so it doesn't matter who is there. Mi kazi yangu ni kuperform, ni kudeliver kile ambacho ninacho. Siwezi kujikweza nikataka nifanye kikubwa ambacho sina uwezo nacho. Kila kitu nakifanya basi ujue na uwezo nacho kukifanya. So nimejiandaa tu vizuri, creativity. Yeah, mi nadhani itakuwa ni vizuri. Yeah.
Itakuwa ni siku yako, una launch album yako. What about other artists? Watakuwepo kwa ajili ya support like ile kuimba pia, au ni wewe tu the whole day?
That gonna be surprised. So I want to be surprised. Yeah.
Yes, ngoma namba 14 Mama ina reflect maisha halisi ya nyumbani kwenu au ya wazazi wako au ni mama tu katika mazingira yoyote?
That one goes to all beautiful mothers in the world. It's not just for my mom, for any mother in this world. Yeah. So, yeah, man.
Katika listi ya track ambazo zipo kwenye albamu yako kunaonekana kuna utofauti wa saundi sana. Yaani ukiangalia listi na track, kuna baadhi ya nyimbo ambazo inaonekana kama umezirudia na umefanya na ma legend. Kitu gani kimekupa ugumu ama kitu gani kilikuwa kigumu katika uandaji wa sound ya albamu yako?
Kikweli nimetumia muda mwingi sana ku create the video, spend a lot of time with different producers, different studios, just to make everything clear and to create something special. Yani nataka sikio jipya, yani mtu akisikia anaona kabisa this is album. So Harmonize ambaye yani it's just something different. Yani naweza nikasema it's the next level. So ugumu ulikuwepo kama ulivyoona, kulikuwa na wasanii wengi sana, more collaboration, and the reason why nimefanya collaborations nyingi because my point and my wish just to take East African music to the world to another level. Ndio nimetumia muda mwingi sana my legends kama ulivyozungumza hapa Tanzania, lakini pia wasanii wakubwa wa nje pia. Yeah, ugumu ulikuwepo sana. So, haikuwa easy.
Tunaamini kwamba wewe una collab na wasanii wengi sana wa nje na una connection tayari, umeshakuwa mkubwa kwa kiasi fulani. Ni msanii gani ambaye umefanya naye kazi na ulitamani awepo kwenye album lakini umeona no, this is not the right time, wacha nitoe album alafu yeye akae pembeni alafu baadaye tutaitoa hii ngoma?
Chris basi hiyo ni surprise. Ukitoa hapa ndakuwa nishaiweka kwenye album pia. Watu wanaangalia, "Ah, mbona hujaweka ya mtu fulani? Si ungeiweka tu." But all in all, mimi nimekuwa nikifanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, my team management wamekuwa wakiconsider sana mimi ninapokuja swala la kazi. Nilikuwa nikijipush, pushing myself, lakini them pia wananipush kufanya kazi. So nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti. So ikifika wakati wa kutoa collab na wasanii wengine nitatoa, lakini kwa sasa hivi ningependa tuzifocus na kuziongelea sana hizi ambazo zipo kwenye album, ngoma 18 za moto.
Okay, sorry. Tamasha ambavyo linaonekana, yani uzinduzi wa album unavyoonekana ni mkubwa sana. Kuna pressure yote ambayo unapata sasa hivi
No, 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 no. I have no pressure. But I'm excited. Yaani nilicho nacho ni ile I can't wait. Sio pressure kwamba oh my God itakuwaje, no. Yani I can't wait. Nataka watu waone the growth of my music career, waone creativity, waone msanii wao anaenda wapi. Hicho ndio nachokisubiri, lakini sio pressure kwamba itakuwaje. I know.
na preparation zote za kile ambacho unataka kudeliver siku hiyo ziko sawa?
Yeah. Of course namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni leo ilikuwa ni siku ya mwisho, nilikuwa nafanya mazoezi ya mwisho. So everything is ready. Right now nikitoka hapa tena pale Mlimani City kwa stage, nadhani nimeambia imefika nusu. So kwenda kuhakikisha tu mimi na timu yangu ya creativity pamoja na engineering kwenda kuangalia kwamba okay, na tunachokitaka ndio hichi, kwa sababu stage itakuwa ni tofauti kidogo. Stage itakuwa tofauti na the style yenyewe ambayo tunaenda ku launch album. Naweza nikasema haijawahi kufanyika. Itakuwa different kidogo. So itake muda, nitafanya, naenda pale kukagua. Lakini kesho nitakuwa nafanya sound check kuanzia mida ya mchana, nitakuwa pale mpaka usiku. Yeah.
Kuna wimbo Malaika ukiwa na Morgan Heritage. Hii ilikufanya utoe hii wimbo kwa sababu ya ile ulivyoimbaga kwenye Bongo Star Search Malaika, watu wakakucheka, ama ilikuwaje?
No, I love the song, and Malaika is angel. Angel is just something else, not normal. And ukisikia Malaika angel ni kitu tofauti kabisa. So I love the song and it was my dream to sing that song. Cha kwanza kabisa, mi sioni tofauti watu 500 ambao nimewalika na wale ambao hawajapata mwaliko. Yani they are not special. Kwa sababu kila mtu kwangu mimi ni special. Everyone who love my music, support me, hata wale ambao hawanipendi kwangu mimi ni special. And what I believe ni about time na bahati na riski tu ya mtu imefika.
So riziki ya mwenzio huwezi kulala mlango wazi, lakini najitahidi, I'm trying my best to create kitu kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa, ambacho utaweka watu pamoja hata kuanzia 50,000, 60,000. Lakini hata nikifanya hivyo pia itakuwa watu wote bado hawajafanya nini, hawajatosha, kwa sababu Tanzania na watu zaidi ya milioni 62 na huwezi kufanya show ya watu milioni 62, haijawahi kutokea dunia nzima. Yeah, kwa hiyo they are not special na they are special, kwa sababu mimi nakubali support ya kila mtu. So ni about time tu kama nilivyosema. So ikifika wakati mwingine wa zamu kwa zamu, kwenda zamu kwa wengine pia nitaalika wengine pia na maisha yataendelea. Lakini swala kusema ngoma za Kiingereza zipo 12 za Watanzania waelewe Kiingereza sio kweli, kwa sababu Kiingereza ni, naweza nikasema ni universal language, whatever, yani everywhere unakoenda. Na I think it's right time to sisi ku extend muziki wetu pia. Tunaweza tukaufikisha muziki wetu kwa Kiswahili, sio kitu kibaya. Like, as unajua muziki ni universal language, eh? Mtu huenda sielewe lakini yani akawa tu ana dance na ana feel to the melody. Lakini sio mbaya muda mwingine kuweka maneno ambayo atamfanya aelewe, kwa sababu inamfanya apende zaidi. Kwa sababu mimi naonaga kuna ngoma zinatigi za Kiswahili za Kinigeria zinaweza zikaiti, afu si wenyewe tukazitiaga tu maneno. Yaani ngoma ni ya Kiingereza imeita, afu sisi tunaitia maneno Kiswahili, tunaibadilisha. Tunatamani tuimbe yani kama wao walivyoimba wenyewe, lakini tunashindwa, tunatia maneno ya Kiswahili. Kama toe mfano ngoma za kina Pisco, unakuta ngoma imeiti sana, ni mtu unafanya yani unatamani ile neno lake uligeuze ile kwa Kiswahili, yani ulijue, kwa jikuta tu unaimba kama freestyle. Nikikumbuka baadhi ya ngoma naweza nikakuimbia, lakini nadhani unaelewa ninachokimaanisha. Yeah, so ni vizuri kuweka maneno mengine pia watu wengine pia uelewe what you talking about, lakini sio kukikacha na Kiswahili na kuimba Kiingereza. So hata ngoma ambazo zina Kiingereza ndani yake ukichunguza kuna maneno ya Kiswahili mengi, na naamini pia watu sasa hivi wanapanuka sana, kwa sababu hata watoto wengi wako international school. Ukikutana na watoto 10 sasa hivi, 8 wanajua Kiingereza, wawili hawajui. So baada ya miaka 5 wale wanakuja kuwa mashabiki. So ukiwa tu unaimba Kiswahili sana bila kuwachanganyia kidogo, unakuwa kama huko nao. Unaweza ukapewa legend wakati muda wako hujafika kule. Mimi ni Mtanzania na lengo langu ni kuona muziki wa Tanzania unaenda mbali. It doesn't matter kwa niimbe lugha gani, niimbe Kiportugizi, Kireno, Kiingereza. Ni kwa tu muziki wa Tanzania unaenda mbali, kwa sababu mimi nikifika sehemu kuperform itaandikwa pale Harmonize from Tanzania. It doesn't matter kwa unaimba lugha gani. So najaribu tu kumix, wao wapende muziki wangu, lakini pia waelewe namaanisha kitu gani, kwa sababu naamini kabisa wakielewa ninachokiimba, maneno wakielewa watapenda zaidi. So yeah, nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti, lakini Nigeria nimekuwa nikienda mara kwa mara. Nadhani kwa kuwa wananiona mara kwa mara, wananiona na wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa kama marafiki zangu sasa hivi. Ndio maana huwa wana consider sana kuona kwamba kwa Tanzania Harmonize, kwa sababu wananiona mara kwa mara na role na wasanii wao na collaborations zao nimekuwa nikifanya mara kwa mara. Hicho ndio kinafanya waseme kwamba Harmonize is number one.
Okay, ukiangalia soko la
Nimalizia baba. Umesema mtakulisha muziki wa Tanzania.
Well, mastering yani mastering haibadilishi tester. Yani kitu ambacho kinapeleka sound kule ni production, namaanisha producers. So kwenye albamu yangu karibu ngoma 16 zote wamefanya maproducer wa Tanzania. Ngoma mbili tu, moja nimefanya na Chris Beat kutoka Nigeria na moja nimefanya na The Nax from London, lakini nimefanya na kina Bonga, Anta, Yankees, Molento, Aba, wote ni wa Tanzania. So tunapeleka ile sound, lakini kuongezea zaidi kwamba tunapeleka mziki wa Tanzania kule, tumeweka na ngoma ya Singeli pia. Singeli is a typical Tanzanian sound. So tunapeleka mziki wetu kule, lakini pia most hatu focus na wale, tuna focus na sisi wenyewe, tuna create vitu ambavyo tunavipenda. Mimi tukivipenda sisi, wao watavipenda pia.
okay, streaming online kuhusiana na album ama album mauzo ya online, sina tatizo na wewe ama siwezi kuwa na tatizo juu ya mauzo ya album online. Watanzania wengi sana na wasanii wengi sana wamekuwa waoga kupeleka album zao hadi kopi mtaani kuziuza, na soko ukiangalia kitanzania limekuwa ni gumu kidesign fulani. Wewe umejipangaje kuipeleka albamu yako kumfikia kila mtu, kwa sababu wewe ni msanii ambaye unapendwa na kila lika? So umejipanga vipi kumfikia kila Mtanzania na kwenye swala zima la hard copy, kwenye swala la mauzo? Unajua sasa hivi kuna copy na kupesi na nini na vitu kama hivyo.
Mimi nitajitahidi, I'll try my best kuhakikisha kwamba kila Mtanzania na kila sehemu mtu anapata. So kama sasa hivi pre-order ishaanza online, Spotify, iTunes, wapi watu wana pre-order. So kama huja pre-order album, nenda sasa hivi ka pre-order, lakini najitahidi kiasi album ikitoka tu kuna mfumo ambao utatengenezwa, Copy zitatoka za flash pamoja na CD zitafikia kila mtu. Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako kabla ya Jumamosi ambapo ndo album launching yenyewe.
Kikweli mimi nashukuru sana, wamekuwa pamoja na mimi, wamekuwa wakinisupport nikiona mawazo mapya, lakini hata mawazo ya zamani pia. Wananifanya nipate hope na kuona kabisa kwamba I'm doing this, watu wanisupport, wako behind me. So nashukuru sana, niombe tuendelee kunisupport. This is just beginning and I believe I have long way to go. And ndo naanza tu mziki wangu. Harmonize is nobody without them. Yani msipo support mimi siwezi kuwa mtu yoyote. So endeni kunisupport, kuniunga mkono. As human being, muda mwingine nikiteleza, samehe kibinadamu, lakini nikipatia pia usisite kunipongeza, kwa sababu na mimi itani motivate, haitonivimbisha kichwa, bali itani motivate na kunifanya niongeze kazi kwa bidii. Kikubwa ndo hicho. Nashukuru sana. One love, they call me Konde Boy, squeeze on the Tembo Jeshi from the most expensive Konde Gang for everybody. One love.
Moja.